Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena nakutana na wewe hapa hapa katika studio bora ya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na haswa kujuzana yale mambo yaliyokuwa tafu kabisa na mambo makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hasa ukizingatia mbele yetu tunalo jambo kubwa kabisa, jambo la dua ya Saiful Qat'i ambayo sasa ina uchambuzi wa kina kabisa na upo katika mwendelezo. Na kabla ya kwenda katika hayo yote, basi bila shaka tupeleke salamu kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha tukajue, je, jambo hili uchambuzi wake ukoje, na tukatazame kwa kina kabisa, ili mimi na wewe tujikague, tujitazame sasa katika zile hatua ambazo tuko nazo, nini inatakiwa tufanye, na kama tutapata majibu ya nini cha kufanya, basi bila shaka ni kujisajili pamoja nasi katika dua hii ambayo inafanyika tarehe 20 ya mwezi huu wa 11. Bila shaka ni watu 41 tu ndio wanaohitajika, lakini orodha yetu inakwenda kwa kasi mno, watu wachache tu waliobakia ili kufunga kabisa orodha ya watu hawa. Muda huu ni kwa ajili ya salam. Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Vipi hali yako doktora?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko na afya tele na haswa kutujuza kunako habari kubwa kabisa zilizomo ndani ya dua hii, dua ya Saif al-Qat'i. Bila shaka tunakwenda kuteketeza, kukatakata na kushambulia maadui zetu wa nje na ndani, tunaowajua tusiowajua. Sasa wanakwenda kukipata kilichomtoa kanga manyoya. Kubwa zaidi ni wewe tu kuendelea kuwa nasi katika vipindi vyetu hivi ili kubaini hayo mazito na makubwa yanayokwenda kujiri. Na leo nitakuwa na swali muhimu kabisa. Tumeona katika vipindi vilivyotangulia, tukaona maadui ambao wanaweza kushambulia ndoa zetu, tukaona pia maadui ambao wanaweza kushambulia majumba yetu, watu wakaumwa maradhi yasiyoeleweka, maradhi kwenye duru za kidaktari hayaonekani. Lakini tukaona pia maadui ambao wanaweza kushambulia katika maeneo yetu ya kazi zetu, kadhalika na hata kushambulia vile vyeo ambavyo watu wanavyo, wanatamani vile vyeo viweze kuondoka, ubaki mtu dhalili, mtu dhaifu katika hali za namna hii. Leo nataka niulize swali maalum kabisa kwa sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Naam, sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla yalla.
Yalla, tumeona katika dua hii ya Saif al-Qat'i namna ambavyo inaweza kushambulia na haswa maadui ambao wanatumia njia za hasadi na uchawi, na tumeona kwamba hawa maadui, lakini adui tunamzungumza tu.
Sahih. Sahih.
Je, zipi ni taratibu gani ambazo zinaweza kufanya mimi na anayetufuatilia tuweze kumudu kisawasawa huyu adui yetu, na haswa tunapotaka kumshambulia kupitia dua hii ya Saiful Qat'i?
Sahih. Tayyib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, swali hili ni zuri sana na hasa ukizingatia tunaelekea tarehe 20 ambayo ni tarehe bora kabisa, tunaisubiri kwa hamu ili kuona nasi pia tunawatia adabu maadui ambao wamekuwa wakizifanyia uadui familia zetu lakini wakifanyia uadui katika sehemu zetu za utafutaji, lakini hata wakifanya uadui katika yale maendeleo yetu kwa ujumla wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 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 Naam.
Majibu ya swali lako yanakuja kama ifuatavyo.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Qur'an, anasema innahum yakiduna kaidan wa akidu kaidan famahilil kafirin amhilhum ruwaida. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Allah anasema innahum yakiduna kaida, hakika hao maadui mara kadhaa wamekuwa ni watu ambao wanaofanya kila aina ya vitimbwi, kiasi ambacho kila aina ya vitimbwi wanaovifanya ili kudhoofu kazi zako, kudhoofu afya yako, kudhoofu utendaji wako na hata kudhoofu familia yako. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa akidu kaidan, nami Allah subhanahu wa ta'ala kama walivyo wao maadui wanafanya vitimbwi vya kila namna, na mimi Allah ninawafanyia vitimbwi biidhnillah.
Kaida.
Hapa kuna swali, kwa nini Allah naye anafanya vitimbwi?
Iti.
Kibalagha hii lugha inaitwa almushakala. Almushakala maana yake ni nini? Inakuja lugha ambayo bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah analaleta lugha ambayo wanadamu wataielewa kwa wepesi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ikaja kwa kuwa wao yakidun, basi na Mwenyezi Mungu asema wa akidu, ili wanadamu waweze kuelewa kwa haraka zaidi maana halisi, na Mwenyezi Mungu atavipindua vile vitimbwi vyao viwarejee wenyewe katika hali ya aina moja.
Naam.
Ndiyo maana halisi ya neno wa akidu kaidan katika hali za namna hiyo.
Kaida. Naam.
Sasa hii aya inatufunza nini? Ndio inakuja kujibu swali lako al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan. Na hapa nikwambie ewe ndugu yangu ambaye bila shaka unatufuatilia, watu 41 ni wachache sana, na hivi sasa zimebakia nafasi chache kabisa ili kutimiza idadi ya watu 41. Jisajili sasa kwa haraka ili nawe uingie katika orodha iliyo madhubuti biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema fi hadha almawdu'i nushiru ila thulathiyati mutarabitati alajza allamaha lana alquranu bikhususi kaidi alada. Tunasema fi hadha almawdu', katika maudhui hii, kwa maana katika mada hii tokanayo na aya hii inasema innahum yakiduna kaidan wa akidu kaidan, nushiru ila thulathiyati mutarabitati alajza. Hapa inaashiria au tushir, inaashiria kwamba hapa kuna vitu vitatu vilivyoambatana pamoja.
Naam.
Tena vitu hivyo allamaha lana alquranu, imetufundisha vitu hivyo vitatu nini? Kitabu kitukufu cha Allah ambayo ni Quran, tena bikhususi kaidi al-ada, hasa hasa ikitazama katika vitimbwi vya maadui katika hali za namna moja au nyingine.
Quran. Naam.
Moja katika hiyo imetueleza Qurani, ikatufundisha kitu cha kwanza ambacho kinachoitwa nini? Atakidu ala dhakhamat kaidi al-a'da. Maana yake ni vyema zaidi ya kwanza watu waweze kujua kwa ufasaha na ufanisi wa hali ya juu pawa na nguvu ya vitimbwi vya adui. Yani hapa ni mahala pa kwanza muhimu sana, usikurupuke unaanza kupambana na adui.
Naam.
Lazima kwanza uanze kujua nguvu na pawa alionayo nani?
Adui.
Adui. Hili ni jambo la kwanza la msingi kabisa, na ndio maana tukakwambia ewe ndugu yangu ambao unashambuliwa na maadui wengi, haraka tupate majina yako, ikiwezekana tupate majina ya maadui zako, ili tuweze kuyaweka katika utaratibu uliokuwa bora na tuweze kujua biidhnillah subhanahu wa ta'ala dhakhamata kaidil a'da, ule ukubwa wa vitimbwi vya adui, namna anavyofanya uadui wake kuwafanyia binadamu katika hali ya aina moja au nyingine. Hapa pana jambo kubwa sana, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan. Hii ni sehemu ya kwanza ambapo ndipo naanza kujibu maswali yako biidhnillah.
Lakini sehemu ya pili, atakidu ala tahafatihi. Lakini kadhalika vile vile katika jambo la msingi ni wewe kujua udhaifu wa adui uko sehemu gani. Ukishajua nguvu ya adui iko mahala gani, jitahidi sana pia kujua udhaifu wa adui upo mahala gani. Ndio maana tukahitaji majina yako mapema, ewe ndugu yangu, katika dua hii ya Saiful Qati'i, ili kadhalika tuweze kujua adui tunampiga mahala gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jisajili sasa, watu wamebaki wachache sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la tatu, atakidu ala qiyamina biwajibina tijaha hadha alkaid. Hapo sasa ndipo tutajua tunapiga wapi kutokana na nguvu za adui au udhaifu wa adui biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa adui.
Haya mambo matatu al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan ni mambo ambayo sasa nitakwenda kuyachambua moja baada ya jingine, watu wakae vizuri, tuone namna gani tunakwenda kumpiga nyoka kichwani na tumalize habari yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, umesikia wazi kabisa kwamba kumbe ili mshambulie adui ni lazima kwanza umjue adui na nguvu yake huyo adui mwenyewe ambaye unataka kwenda kupambana naye. Lakini baada ya kujua, basi angalia pia udhaifu wake uko mahala gani, ili baada ya huo udhaifu wake kujua, sasa una uwezo wa kwenda kumshambulia kisawa sawa. Maana yake sasa, wewe ambaye unatufuatilia muda huu, ni wakati sasa wa kujisajili. Tupigie kwa namba hizi unazoziona hapa, ili upewe utaratibu wa namna gani ya kuweza kujisajili, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Maana yake sasa, unapotuma majina yako na majina ya adui yako, maana yake majina haya yataandikwa majina ya adui yako katika ule upanga, na kisha yatatoswa katika moto, ule moto mkali kabisa, kwa lengo la kumshikisha adabu huyo adui yako. Maana yake usichukue muda wa kupoteza, muda umebaki mchache mno. Leo tarehe 14 na dua hii inakwenda kufanyika tarehe 20 ya mwezi huu wa 11. Maana yake muda ni mchache sana kabisa, na watu wamezidi kujisajili kwa kasi mno. Watu wamebaki wachache kabisa ambao nafasi imebakia. Hivyo we ama tufuatilia, ni fursa kwako sasa, nawe jisajili pamoja nasi ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Na hapa tunakwenda sasa kuangalia huo uchambuzi wa moja baada ya jingine, baada ya kumjua adui, baada ya kuona udhaifu wa adui, sasa nini sasa tufanye ndani ya kubaini haya, yapi makubwa yanayojiri ndani yao. Hapa tunaye sana Dr. Sheikh Yusuf Dian Al-Ghazali, yupo tayari kutujuza haya mambo kwa kina na hasa kwa uchambuzi kwa kila moja katika hali za namna hii. Na sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tumeziona hizi hatua tatu ambazo ni kubwa zinazoweza kutufanya tufikie adui.
Yalla yalla, sahih.
Sasa uchambuzi wake wa kila moja upo katika hali namna gani?
Tunasema al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, faman waqafa bihi as-sayr 'inda an-nadhar ila dhakhamati kaidi al-adu faqad dhalla at-tariq wa masiruhu al-khawf wal-haya'u wal-ya'as wal-ihbat wal-ya'as.
Naam. Naam.
Kimaarifa tunasema faman waqafa bihi sayra an-nadhar ila dhakhamat kaidi al-adu, yoyote yule ambaye atakayesimama imara na kisha akachunguza na kutafiti nguvu alokuwa nayo adui katika hali ya namna hiyo, faqad dhalla tariq, huyu mtu bila shaka akabaini ile nguvu ya adui na asichukue hatua ya aina yote, huyo amepoteza.
Naam.
Kupoteza kwake ni nini? Tunasema wa masiruhu lkhauf, na bila shaka itakayomjia huyu mtu wa namna hii ni kuwa na hofu na yule adui yake, kwa sababu amemchunguza akabaini adui ana nguvu kubwa kuliko yeye, adui ana maarifa kuliko yeye, adui ni mjuzi kuliko yeye.
Naam.
Kitachomjengea mtu wa namna hii ni kuwa na hofu na wasiwasi. Lakini kadhalika walihbat, Lakini itampelekea huyu mtu bila shaka atakuwa ni mtu ambaye ataporomoka, yaani kwa maana atakuwa ni mtu ambaye bila shaka muda wote anaona ana uwezo wa kushambuliwa akamalizwa mara moja. Lakini waliasi na kukata tamaa, itafikia wakati atakata tamaa. Ukibaini nguvu za adui na we huna cha kufanya, maana yake itakubidi wewe sasa ukate tamaa katika mazingira kama haya. Lakini sisi tunakwambia biidhnillah, adui awe na nguvu kwa namna atakavyokuwa na nguvu, bila shaka Saiful Qati'i ina nguvu zaidi kuliko adui huyu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na haswa tunapomweka katika target maalum. Na ndio maana tunahitaji yapatikane majina yako na majina ya maadui haraka zaidi, ili tumweke katika target biidhnillah. Saiful Qati'i, upanga unaokata kata na kuvuruga na kumaliza mashaka haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sehemu ya kwanza. Lazima uwe ni mtu ambaye wenye maarifa ya kuweza kutafiti nguvu ya adui, na kisha baada ya kutafiti nguvu ya adui ujue namna gani ya kuweza kumporomosha na kumshikisha adabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sehemu ya nguvu ya adui.
Kwanza. Naam.
Lakini kadhalika waman waqafa bihi sayr inda an-nadhar ila tahafati kaidi al-a'da fahasb, lakini yoyote yule ambaye itakuwa kazi yake ni kuchunguza yani ile udhaifu wa adui akaishia hapo tu, kwa maana akachunguza udhaifu ule wa adui, alafu kisha baada ya hapo akaishia hapo bila kuchunguza nguvu zake ni hali za namna gani, faqad dhalla tariqa wa masiru tawakul wal batala. Bila shaka mtu huyu atakuwa ni mtu ambaye amepotea njia, na mafikio yake mtu huyu ni kutafunwa na yule adui, na mwisho wa siku ni kudhoofishwa na kuwa dhalili na dhaifu katika hali ya namna moja au nyingine. Ndio maana tunahitaji mapema majina ya maadui ili tuyaweke katika target, tujue udhaifu wao uko wapi na nguvu zao ziko wapi, ili tujue mahala pa kupiga, ili mambo yaweze kwenda katika utaratibu uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya yanahitaji maarifa, ujuzi, lakini kadhalika na yanahitaji taaluma ya kutosha, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jambo la msingi ni wewe ndugu yangu ambaye bila shaka sehemu ya kazi yako imetawaliwa na uadui, nyumbani kwako pia pametawaliwa na uadui, lakini kadhalika katika sehemu yako ya kazi au kampuni au biashara au ofisi yako imetawaliwa na uadui, jisajili nasi katika dua bora hii ya Saiful Qati'i ili umalize mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jambo la mwisho nasema, waman jamaa ma'a nadhar ila kaidi al-a'dai wa tahafatihi, lakini yoyote yule ambaye atakayekuwa na ujuzi wa kuchunguza nguvu za adui, lakini na udhaifu wake, vyote akavichunguza kwa pamoja, alqiyam bil asbabi alwajiba, na akasimama kwa kutafuta sababu maalum ambazo sababu hizo ni za lazima zinazoweza kumteketeza na kummaliza adui katika hali ya namna moja au nyingine, faqad wuffiqa wa hudiya ila sawai sabil, huyo amepewa taufiki iliyokuwa bora, lakini kadhalika huyo amepewa mwongozo uliokuwa bora utakaovusha na balaa za maadui na kumpeleka katika njia iliyo sawasawa. Na ndio maana tukasema nyoka anapigwa kichwani kumaliza mchezo mara moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni dua ya Saiful Qati'i mnamo tarehe 20 ya mwezi huu wa 11 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo jisajili ewe ndugu yangu, kama walivyofanya ndugu zako walio katika ardhi ya Ufaransa, wengi wamekimbilia katika fursa hii, kama walivyofanya ndugu zako walio katika ardhi ya Uingereza, wengi wamechukua fursa hii, kama walivyofanya wenzako katika ardhi ya Marekani, wengi wamechukua fursa hii, kama walivyofanya ndugu zako katika ardhi ya Oman, Qatar pia, lakini kadhalika na katika mji wa Zanzibar, lakini kadhalika katika mji wa Kenya, watu wamechukua fursa ya maksudi kuingia katika orodha hii. Mambo yanakwenda kuwa mazuri na adui anakwenda kushika adabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi wewe? Hili ndio swali la msingi ambalo bila shaka Saiful Qati itakwenda kufanyia makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, umeona kumbe adui inabidi umtafiti kisawa sawa, maana yake ubaini palipo na nguvu, ubaini pia palipo na madhaifu yake, au palipo alipo legalega, ili uone namna gani unaweza ukamsambaratisha na kumkatakata na kumshambulia vizuri kabisa kupitia dua hii ya Saiful Qati. Ni dua ambayo bila shaka kwa yule ambaye ameshapata fursa ya kujisajili nasi anaona kabisa lipo jambo kubwa linakwenda kujikita katika maisha yake na kujikita katika afya yake, kadhalika katika kazi zake na hata majumba yao yanakwenda kuimarika katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kubwa zaidi, wewe ambaye haujapata fursa kujisajili, basi tutafute mara moja kwa namba hizo unazoziona hapa, ili uweze kupewa taratibu wa namna gani ya wewe kuweza kujisajili biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na ili uone sasa namna ambavyo unaweza kumshambulia adui ambaye uko naye nyumbani au uko naye kazini, uko naye ofisini, uko naye kwenye biashara zako. Bila shaka sasa wanakwenda kushika adabu na mambo yatakuwa ni mazuri kabisa, na tunaona wazi kabisa namna umuhimu na ukubwa wa dua hii sio wa kawaida. Ndiyo maana takiwa majina yako kwa haraka, majina ya maadui zako yapatikane kama unao, na kama hauna dhamira zako zinahitajika, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Na Dr. Sheikh Yusuf Al Ghazali, tumeona namna ambavyo tunaweza kutafiti, na hapa panatakiwa ilmu na maarifa makubwa ili tubaini ubora na uwezo wa adui na kuona madhaifu ya adui ili tuweze kumshambulia.
Yalla yalla, sahih sahih, naam, ya adui, sahih, naam,
Sasa wapo watu ambao wao wanakisia tu maadui zao wapo mahala fulani, mara leo wanasema hivi, mara leo kesho wanasema vile.
Ndiyo,
Sasa je, hawa jamaa zetu hawa ambao wamekutwa na namna hali za namna hii, nini wafanye baada tu ya kubaini matukio namna hii?
Sahih, sahih. Tunasema hinama yuridu ahadu an yamkura bi ahadin wa yakiduhu bihi fa innahu yajmau ma'lumatihi anhu. Siku zote pindi ambapo mtu anapotaka kumfanyia uadui mtu mwingine, basi anachoanza kufanya mwanzo ni kuanza kukusanya maalumati ya mtu yule, yaani anaanza kutafuta damage zake ziko wapi.
Naam.
Akishazipata ndo hizo hizo anatumia, ima kwa kuzieleza kwa watu ili kuchafua, ima kwa kuona namna gani anaweza kumdhuru katika hali ya aina moja au nyingine. Ndio maana katika somo lililopita tulisema kuna alhasadul fi'liyu, kwa maana hasadi za vitendo, na kuna alhasadul qawliyu, kuna hasadi za maneno.
Maneno
Na tukasema mtu ambaye anaeneza hasadi za maneno ni mbaya zaidi kuliko yule mtu ambaye anaeneza hasadi za vitendo katika hali ya aina moja au nyingine.
tendo.
Lakini baada ya hapo, wayatalamasu mawatina dhufihi, kawaida ya mtu ili aweze kufikia malengo ya kumharibia mwenzake huwa anatafiti katika zile sehemu za udhaifu wake, hata yuwaqiahu fi habailihi, mpaka amweke katika loba vizuri kabisa yani apige loba vizuri kabisa ili asiweze kuinuka. Unajua zamani kule Mwananyamala kulikuwa kuna loba za mbao, yani inafungwa mbao hapa ina msumari, alafu unawekwa unaning'inizwa, alafu mtu mwingine anaambiwa mchukulie huyo. Kwa hiyo yani wewe ushaning'inizwa vizuri katika ile loba, alafu mwingine anachukua yani katika hali za namna hiyo.
Nachukua.
Hii ni hatari sana katika mazingira kama haya.
Naam.
Lakini wayaqdi au wayuqda alayhi bikaidihi wa makrihi, na huyu mtu anaweza kumalizwa kutokana na vitimbi vya adui. Sasa anapokuwa tayari kaisha kutafiti na yani udhaifu wako uko wapi, nguvu zako ziko wapi, taratibu zako ziko wapi, ubora wako uko maeneo gani. Adui akipita njia hizo ana uwezo mkubwa sana wa kukuletea madhara. Sasa kabla adui hajaleta madhara makubwa zaidi, sisi tunampelekea moto wa jiwe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fa in kana mukhalitan lahu biqarabatin au jawarin au sadaqatin au sharakatin akhfa anhu ma yadhmaruhu wa adhhara lahu an-nusha wa huwa yamkuruhu bihi.
Naam.
Bila shaka ikiwa kama huyu adui amechanganyika na watu wa karibu, maana siku zote kama walivyosema Waarabu wanasema alhasadu min aljiran waladawatu min alaqarib Wanasema siku zote hasadi huwa zinatoka kwa mtu aliye jirani, sababu ndo anaona mafanikio yako, anaona maendeleo yako, huyo ndo mtu ambaye anaweza kuhusudu. Lakini wal a'da, na ule uadui, wal adawatu min al aqaribi, na uadui unatoka kwa watu wa ndani katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa ikiwa kama adui ana mahusiano na watu wa ndani, watu ambao bila shaka wanakujua wewe vizuri, basi huyu ni hatari sana. Au jawarin, au ikiwa yani adui ana mahusiano na watu walio jirani yako, ni hatari sana. Waarabu wana msemo mmoja wanasema, ladghatul gharibi tuwajiu wa ladghatul qaribi yaktulu. Wanasema ya kwamba maumivu yaliyosababishwa na mtu wa mbali yanauma, lakini kadhalika maumivu yaliyosababishwa na mtu wa karibu yanaua kabisa katika hali za namna hiyo. Maana yake utatazama hivi, kweli ndo huyu kweli huyu si ndio nilomsaidia mimi katoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ndo yeye kweli ananifanyia uadui mimi? Ndio tunasema waladghatul qaribi yaktulu, lakini na uadui unaofanyiwa na mtu wa karibu unaua katika mazingira kama haya. Hii ni hatari sana. Kwa hiyo ikiwa adui ana mahusiano na jirani, sikiliza balaa linalokuja, au sadaka, au adui ana mahusiano na rafiki. Wewe una rafiki yako, lakini yule rafiki ana mahusiano na adui yako. Ndio mmoja akasema, idha raaita sadiqaka ma aduwika fakullu au falithnaini kulluhuma a'da. Ukimwona rafiki yako siku zote anaandamana na adui yako, basi fahamu hawa wote wawili ni maadui zako katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo akasema au sadaka, au rafiki kadhalika akawa na mahusiano na adui yako, au sharaka, au mshirika katika kampuni mnashirikiana pamoja, au kazini mnafanya kazi moja. Huyu mtu ambaye mnafanya kazi moja katika ofisi moja, ikawa yeye ana mahusiano na adui yako, fa anhu ma yadhmaruhu.
Naam.
Mara nyingi sana mtu huyo hata kama alifanya yupo karibu yako, atakuwa anaificha ile dhamira yake ya kweli iliyo ndani ya nafsi yake. Lakini wa adhhara, na atadhihirisha lahu nusha, atadhihirisha uzuri na wema, na hata nasaha anaweza akatoa, fulani bwana kuwa kadha, fulani bwana we mtu kadha, mtu safi, anasema hivyo, lakini dhamira ya ndani yake sio kile anachodhihirisha kupitia katika mdomo wake. Huwa yamkuru bihi, kupitia hayo basi yeye anaweza akawa anafanya vitimbi vya hali ya namna hii. Fala yulamu sahibu illa waqad taradda fi hufrati, fala ya'lam sahibu, inawezekana matukio haya akawa anafanya, lakini rafiki asijue kama kinachoendelea ni nini, illa isipokuwa waqad taradda fi hufrati, isipokuwa anamsogeza katika shimo ili amdumbukize mle katika shimo. Kuna watu wa namna hiyo, ukimwona rafiki mzuri, kuna mtu wa namna hiyo ukimwona ndugu, kuna mtu wa namna hiyo ukimwona mtu wa karibu, lakini ni hatari sana, kumbe anakusogeza sogeza katika shimo ili akupatie madhara. Tunasema saiful qati, watu wa namna hii itakwenda kuwabaini haraka sana, na insha Allah matukio yatakwenda kufanyika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tunasema wabatat lahu haqiqa min man kana yukhadi'uhu, lakini kadhalika na huwa anaficha ule uhakika kwa sababu anajua kabisa yeye ni mdanganyifu, ni mtu mbaya, mtu mdanganyifu. Kwa hiyo ule uhakika anadhihirisha kisichokuwa hakika katika hali za namna hiyo. Sikiliza balaa linakuja hapa, hakadha yafalu al-afradu ma'a al-afradi. Hapa ndipo mahala ambapo watu wengi sana wanafanyiwa hivi, yani huyu anamfanyia yule na yule anamfanyia yule, idha dabati lghira na fihim. Na hii ni kwa sababu tu mtu anaona wivu labda mtu fulani maendeleo fulani, au mtu fulani anapendwa na bosi, au mtu fulani anachukuliwa vizuri pale kazini, au mtu fulani familia yake inaishi kwa ufasaha kwa uzuri, basi yeye akaona wivu katika hali za namna hiyo. Lakini au shabati naran au shabati naru aluduwati bainahum, au kadhalika vile vile ukawashwa moto wa uadui baina yao, kwa sababu ameona familia yako inaishi vizuri, kaona kazi zako zinaenda vizuri, lakini ameona pale ofisini unapendwa, akaona cheo kinapanda, akakuona katika hali iliyokuwa bora. Hapa akaanza kuanzisha moto wa uadui katika hali ya aina moja Au nyingine. Kwa mazingira kama haya, tunasema adui huyu dawa yake ni Saiful Qati'i biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo jisajili nasi biidhnillah, tukupe utaratibu, utekeleze haraka huo utaratibu, na wewe uingie katika orodha ya watu 41. Leo ni tarehe 14 na dua ni tarehe 20 mwezi huu. Fanya haraka, idadi iliyobakia ni chache kabisa, ili kukamilisha hisabu ya watu 41 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
41. Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, watu ni 41 wanaohitajika. Hivyo kwa wewe ambaye unatufuatilia kwa wakati wote uko nasi, ikiwa haujapata fursa ya kujisajili, basi chukua fursa hii sasa, tupigie, tutafute kwa namba hizi unazoziona hapa, ili tukupe utaratibu wa namna ya kuweza kujisajili katika dua hii bora kabisa, dua ambayo itakwenda kuteketeza kila adui mahala ambapo unajua adui yako amekukaa kooni, basi bila shaka atakwenda kupigwa na rungu la kichwa mara moja, na mchezo utakuwa umalizikia hapo na mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Kubwa zaidi ni wewe tu ambaye una maadui majumbani, basi haraka tuma jina lako, tuma jina la familia yako, ili wote muweze kukaa katika hatua iliyokuwa bora kabisa ya kuwashambulia na kuwadhuru kabisa na kuwadhoofisha maadui zetu wa majumbani, kadhalika na maadui ambao wapo kazini au katika biashara zako au katika harakati zako, maadui hao wote waweze kuteketezwa. Ni dua hii, dua maalumu kabisa, dua ya Saiful Qati ambayo yatarajiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwenda kufanyika tarehe 20 ya mwezi huu wa 11, ili mradi maadui sasa washike adabu, wakaone kilichomtoa kanga manyoya ni kitu gani. Hapa ndipo mahala pake kabisa. Hivyo we ambaye uko nasi katika vipindi vyetu kadha wa kadha, ni fursa yako ya kipekee. Kuna watu ambao hawafanyagi ajizi. Kuna watu wako Marekani, wao haraka ukisikia tu jambo hujisajili kwa haraka. Kuna watu wako katika ardhi ya Uingereza, wakisikia tu jambo kwa namna wanavyojua umuhimu na ukubwa wa jambo namna lilivyo, basi huwa hawafanyi hajizi, haraka hupata utaratibu na kujisajili, na tayari orodha imebaki kidogo sana, kiasi ambacho lau kama ukija ukaonyesha kwamba orodha ndiyo hii, unasema kumbe nimechelewa. Fursa ndio hii, chukua hatua ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa, nawe umiongoni mwa watu ambao wamejisajili katika dua yetu hii bora kabisa, dua ya Saiful Qati ambayo haina muda wa kumwacha adui, haina wakati wa kumwacha tena adui, haina namna yoyote ya kumwokoa adui ambaye amekutesa kwa kipindi kirefu. Hivyo tukwambie tu hapa bado tunaendelea na uchambuzi. Kubwa zaidi ni kuendelea kuwa nasi katika vipindi vyetu vifuatavyo ili uweze kujua utaratibu ambao unaendelea, ambapo tunapokuja tutaangalia sasa, je, namna gani dua yetu hii inaweza kutulinda dhidi ya maadui ambao wametushambulia kwa muda mrefu, kutengenezea maradhi, kutengenezea mitihani, mizozo, magombano, mapigano. Sasa tunakwenda kuyamaliza kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala kupitia dua hii ya Saiful Qati. Nikuage nikwambie salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.